Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baba na mama wote wawili walifanya kazi, niseme maisha yao yote ya kazi ya utumishi yalikuwa ni kutumikia jamii kwa kawaida.
Walianzia wapi?
Baba alijifunza, alisomea udaktari. Akarudi hapa akaanza kazi Muhimbili kabla ya uhuru wa Tanganyika.
Kabla ya uhuru.
Kabla ya uhuru wa Tanganyika, mwaka nadhani ilikuwa 58, 59. Alikuwa daktari pia anafanya tupigia pale Muhimbili. Ilipoingia, tulipojiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, akateuliwa kwenda Mwanza kuongoza kitengo cha East African Medical Research Institute, cha utafiti wa mambo masuala ya afya. Akawa amejikita sana katika utafiti wa kisayansi kwenye ugonjwa huu wa bilharzia. Nimeshasahau jina.
Bilharzia Kichocho. Kichocho.
Kichocho, asante.
Au kichocho.
Kichocho. Sana pale. Amefanya kazi pale kwa muda wa miaka 11. Alafu akapata kazi na shirika la afya la dunia, World Health Organization. Akaenda kwenye makao makuu ya ukanda wa Afrika, Congo Brazzaville, na amekaa pale kwa muda wa miaka 9. Alafu akateuliwa kwenda kuongoza kitengo mwaka 78 mpaka 86 tulikuwa Congo Brazzaville.
Miaka gani sasa hiyo? Wakati wewe hujapatikana bado.
Mimi nimezaliwa mwaka 69. Nilikuwa nimeshapatikana. Nimekulia Mwanza. Walipoenda huko Kongo na sisi tukahama tukaenda tukaishi nao Kongo.
Wewe ulizaliwa Mwanza?
Nimezaliwa Mwanza.
Aha, hospitali ya
Kuna hospitali haipo tena.
ile
Haipo tena, imebomolewa, nadhani wanajenga kitu kingine pale. Ilikuwa ni kituo cha afya cha mama na watoto pale Nyamagana pale karibu na daraja inatoka.
kituo cha okay. Shule sasa. Wewe ni Msukuma wa Mwanza?
Mimi ni Mhaya wa Bukoba.
Mhaya.
Kwa sababu sio Wahaya walikuwa naishi Mwanza pia.
Yes. Yeah, sure.
Basi nirudi kwa mzee nimalizie pale.
Maisha yakaendelea. Urudi kwa mzee.
Akafanya kazi Bujumbura mwaka 86 mpaka mwaka 90 alipostaafu. Alafu akarudi hapa, amerudi hapa, amekaa Dar es Salaam, akaombwa afanye kazi kwenye sehemu mbalimbali. Moja akajitolea kuwa mwenyekiti wa WAMATA, hii asasi ambayo ilikuwa inasaidia wale ambao wanaishi na ukimwi na virusi vya ukimwi. Ameombwa kuwa mwenyekiti wa NIMRI, na yeye akafanya hiyo kazi kwa kujitolea kwa muda nadhani wa miaka 5 hivi. Akawa mkurugenzi au mjumbe wenye Tanzania Medical Association, wale ambao wanawahoji madaktari ambao wanashtakiwa kutokufanya kazi zao kwa weledi. Kwa hiyo baada ya hapo akaona ngoja na mimi nipumzike, niwaachie vijana. Alikuwa ameshafika umri wa makamu sasa.
Eyakuze ni pengine mtu anaweza akafikiria Eyakuze kwamba labda akawa na wasiwasi Eyakuze jina la tujai kusikia jina la Kitanzania Eyakuze
Ni jina ambalo amelichukua babu yangu. Babu yangu Valerian Bukoba kabisa.
kutoka Bukoba kabisa.
Ni jina ambalo lina chimbuko lake ni neno kukua, kuwa na maamuzi, kujiamlia wewe kama mtu mzima. Amekuwa. Unasikia Eyakuze.
Eyakuze. Eyakuze. Kihaya kabisa.
Kihaya kabisa. Si hapa Kiswahili tunasema umelikuza jambo, umelikuza jambo.
Umelikuza
Eyakuze. Yaani mimi sasa nimekuwa.
lugha za watu hizo. Ndio maana mimi nilikuwa nahisi kitu kingine, kumbe ni Eyakuze Kibantu kabisa.
Ni Kibantu, ni Kibantu. Babu yangu alichukua hilo jina kama kiashiria.
Lakini mbona kama Kiswahili hufahamu vizuri? Kiswahili hufahamu vizuri wewe. Labda umekulia nje au umezaliwa.
Kwa hiyo nahukumiwa kwa kutokufahamu Kiswahili vizuri au lafudhi yangu ya ki.
Tunajaribu kufikiri labda pengine labda lafudhi yako.
Lakini amekuwa nje Congo, Brazzaville, Bujumbura.
Kama
Nikiongea Kifaransa na Mfaransa anasema wewe mbona Kifaransa chako ni kizuri sana? Nasema nimejifunza Kongo. Sema lakini unaongea Kifaransa kama mtu anaishi Paris. Sema hapana, lakini nimejifunza.
muda mwingi umeishi nje.
Nimekulia hapa mpaka nilipofika miaka 12.
Shule gani umesoma ya msingi ya sekondari?
Miaka hoja. Alafu nikaenda huko Arusha, St. Constantine.
Shule
Baada ya hapo nimesoma nje, shule Swaziland. Nikasoma chuo kikuu, nilipomaliza chuo kikuu nikarudi Tanzania. Lakini kipindi cha kukaa nje nilikuwa na miaka 12.
ni kikubwa zaidi kuliko kipindi cha
Sijui sasa nikijumlisha kwenye miaka yangu 50 ya maisha Kipindi cha kukaa Tanzania ni kirefu kuliko kile cha kukaa nje.
Ndio maana mtu anaweza akadauti, si ndio?
Mama yeye na yeye amekuwa na mchango.
Mama.
Unajua yeye alipomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa, swala la mwaka 69, akajiunga na Wizara ya Elimu.
Mwaka gani hiyo?
Alafu hatimaye kule Mwanza akawa ndio mkuu na mwanzilishi wa kitengo cha elimu ya watu wazima.
Mem.
Kisomo. Hiyo ni MEMKWA ni baadaye kabisa. Kisomo cha watu wazima.
Kisomo.
Kwa sababu utakumbuka enzi za Mwalimu Nyerere walisisitiza sana Watanzania wajue kusoma na kuandika.
Na kusoma.
Sasa mama akaweka mchango wake pale ili Watanzania watu wazima, vijana wanajua kusoma na kuandika. Kisomo cha watu wazima. Yeye akaongoza hiyo kitengo.
Baadaye sasa aliendelea na
Akaenda na baba yangu tulipokuwa tunaishi Kongo. Aliporudi akarudi wizarani na akaendelea na mchango wake, na alikuwa mmoja wa wabuni wa hii mpango wa elimu kwa walioikosa, MEMKWA inaitwa au COBET kwa Kiingereza.
Okay.
Ndio, kwa hiyo amefanya hapo mpaka imepokelewa na serikali, imewekwa ndani ya mifumo ya serikali, na yeye akasema acha na mimi nikapumzike. Bado yupo. Lakini mimi nimezaliwa katika familia, ndani ya familia ya watafiti.
Ukiangalia
Baba yangu alikuwa mtafiti kwenye masuala ya afya. Mama ni mtafiti, anayebuni sera ili watoto na watu wazima waweze kusoma. Kwa hiyo na mimi katika ongea zetu, katika malezi yetu, tulikuwa tunauliza maswali mengi, tunapata majibu mengi kutoka kwa wazazi wetu.
ukiwa wapi sasa unauliza hayo maswali?
Nikiwa Mwanza, nimesomea Mwanza pale Nyakahoja. Nikiwa Arusha, nimesomea pale kumalizia.
Kwa hiyo umezaliwa Mwanza?
Nimezaliwa Mwanza.
Hospitali gani?
Hospitali ilikuwa ni zahanati au kituo cha afya cha mama na watoto pale Nyamagana pale karibu na petrol station, wala sikumbuki sasa petrol station ilikuwa Ajib enzi zile za zamani.
Kipo Nyamagana Mwanza.
Lakini haipo tena, imebomolewa, nadhani wanajenga jengo lingine jipya pale Mwanza. Nimekulia Mwanza, nimekulia Arusha, nimesoma pale Arusha, alafu baada ya wazazi kwenda kufa wanatoka Kagera.
Lakini wazazi wanatoka mkoa gani? Kagera.
Wanatoka Kagera, sehemu mbili tofauti za Kagera.
Kwa hiyo wewe ni Mhaya.
Mimi ni Mhaya, lakini nimezaliwa Mwanza, kwa hiyo hata Wasukuma wanaweza wakasema kwamba mimi ni mmoja wao.
Na tafiti umeanza kufanya wapi kabla ya kuingia Twaweza?
Tafiti nimeanza kufanya nikiwa na shirika la kimataifa la maendeleo, Society for International Development, na nilikuwa nafanya tafiti kwenye masuala ya ushiriki wetu wa ukanda wa Afrika Mashariki, matokeo yake na athari zake na changamoto zake.
Ofisi zake ziko wapi?
Ofisi zake ziko Nairobi na Rome, Italy. Na hapa nikawa tunaangalia swala zima la usawa kati ya matabaka tofauti ya jamii na athari zake katika maendeleo ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza kufanya tafiti zile, kuchambua takwimu na kutoa ripoti kama hizi.